Yeah.
Wewe piga.
Okay, that's good.
Ako ukipika unalipia gari na unalipia na hiyo nani.
Yeye Mongi alichowaambia ni kwamba wanakwenda kupiga picha Kilabu. Gari ya kampuni hatulipi kufanya game drive.
Yeah, okay. Sawa.
Kwa hiyo hatujalipwa kufanya game drive ile 20,000, kwanza 20,000 hela.
Yeah, okay.
Acho. Kazana kwa sababu ya wewe ndo unatakiwa utakuja uwanjani hapo umtizi huyo rubani, mimi nakuja. Kazana kazana basi umtizi huyo rubani hapo, mimi nakuja. Maana sijajua ni nani ningempigia simu.
Lakini mimi sikai tu mahali pamoja. Mabela, how are you? Yeah, David.
Geti.
Okay.
Alafu inatoka wanazaa kule southern, and then wakishazaa kule zaenda huko.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Alafu November, mwishoni mwa November wana start kurudi tena northern, alafu central to southern Serengeti.
Ah.
Yeah.
Na wanapokuwa kwa mfano hawa wanahama, naona kuna pundamilia nani au nyani. Je, wanapohama wanahama nani nyumbu peke yao ama na wanakuwa na mchanganyiko na wanyama wengine?
Wanahama nyumbu, wanyama wanao migrate ni nyumbu, pundamilia na Thomson gazelle.
Oh, okay.
Hawa nani baboons are resident here.
Yeah.
Kwa hiyo hawahami.
Hawahami, wao wanaishi humu humu.
Hawahami. Haya.
Oh, okay.
Kwa hiyo wanaohama ni wildebeest na
Yes.
hao zebras na inamsaidia kuwalead hawa wildebeest to the cross, I mean to the safe river to cross and the way to go.
Yeah. Okay, kwa hiyo unasema pundamilia anaona mbali.
Ana uwezo wa kuona mbali zaidi ya nyumbu,
Uh-huh. Pundamilia anaweza kuona mbali zaidi ya nyumbu.
zaidi ya nyumbu, yeah.
Kwa hiyo anawasaidia nyumbu.
Kama kuna hatari, kwa hiyo anaweza kutoa kwa alert kwamba kuna hatari karibu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuona mbali, na kwa sababu ana uwezo wa kuona mbali na ana kumbukumbu nzuri, anawaongoza wenzake kwenye hiyo migration.
Unasema huku ni Western Serengeti.
Huku ni Western Serengeti.
Eh?
Yeah.
Nyumbu anatokea huku anakwenda mahala gani pengine?
Wakitoka hapa watavuka mto Grumeti, nitakuonyesha mto Grumeti, alafu wanakwenda north, nani, wanakwenda northern part of the Serengeti.
Oh.
Yeah.
Na wanakutoka hapo wanaelekea wapi?
Wakitoka northern part watacross mto mwingine unaitwa Mara River kuelekea Masai Mara.
Oh, ule Mara River ndio huwa tunaona wanaruka kwa nguvu, wanafanya wengine wanaliwa humo.
Ndio huo.
Hapo kuna mamba wengi pia.
Ambapo kuna mamba wengi pia.
Oh, okay. Sawa sawa. Nafanya kitu gani kikubwa sana?
Kikubwa ni kwamba kikubwa kwenye nyumbu ni kwamba wanazaa.
Wanakuja kuzaa huku.
Wanakuja kuzaa kule Serengeti ya kusini.
Eh?
Ya kusini mwa Serengeti.
Okay. Wanazaa kusini mwa Serengeti.
Kusini mwa Serengeti.
Kwa nini wanapendea kuzaa kusini mwa Serengeti?
Wanapendelea kuzaa kusini kwa Serengeti kwa sababu kule kusini kwa Serengeti ni karibu na Ngorongoro. Na kipindi ile volcano ilivyokuwa inafanya kazi, ilivyokuwa iko inamwaga ile nani ilichukuliwa na upepo ikajaa mpaka kule kwenye maeneo ya kule kusini. Kwa hiyo kule kusini kuna haya
Madini.
madini mbalimbali ambayo mama wa nyumbu na mtoto anayezaliwa wanahitaji yale madini.
Mm.
Alafu kitu kingine kule kusini mwa Serengeti hakuna miti kama huku. Unajua huku ni huku hapa huku Western ni more woodland, lakini kule ni majani mafupi.
Ah.
Kwa hiyo na ujue kwamba wildebeest akishazaa, mama akishamdondosha yule mtoto, baada ya dakika 15 mtoto anaweza kukimbia kama mama yake.
Sawa.
Kwa hiyo anahitaji sehemu ambayo atafanya mazoezi.
Kwa hiyo kwa sababu kule hakuna miti, hakuna nini, inakuwa ni sehemu nzuri kwa kufanya mazoezi, kwa mtoto kufanya mazoezi.
Hakuna miti. Okay.
Yeah.
Okay. Na pia nafikiri
Na kitu kingine, kabla mama hajazaa ule mtoto, ana uwezo wa kuona kama kuna adui au hakuna adui.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu ya ule uwanda ambao
Kwa sababu ya ule uwanda ambao wa uwazi.